Napenda kutoa taarifa ya tukio moja la mauaji lililotokea wilaya ya Tunduru kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 7 usiku huko kitongoji cha Likologo kijiji cha Wenje kata ya Nalasi Magharibi wilaya ya Tunduru, wananchi watano waliuawa. Wananchi hao ni Mfaume Mashaka Ali miaka 68, Imani Saidi Abdu miaka 50, Abdalla Ali Biashara miaka 37, Mipango Miholoa Mwituta miaka 54 na Hamis Hussein Shaibu miaka 13. Walikutwa wameuawa katika maeneo tofauti tofauti kwa kukatwa na kuchomwa na vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili. Baada ya taarifa tukio hilo kuripotiwa Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, Jeshi la Polisi lilianza upelelezi na msako mkali wa kuwasaka na kuwabaini wale wote ambao wamehusika na tukio hilo, ambapo tarehe 1 mwezi wa 10 2025 tulifanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 15 ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi. Pia tumefanikiwa kukamata vifurushi vya nyama vitano, nyama ya ng'ombe na mkuki na mikuki inayosadikiwa kutumika kwenye tukio hilo. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 9 2025 majira saa 11 jioni, mwananchi mmoja aitwaye Hassan Mponda Moshi, mkazi wa kijiji cha Nakapunda, akiwa shambani kwake alishambuliwa na mfugaji ambaye jina lake halijafahamika. Kufuatia tukio hilo, ndipo tarehe 1 mwezi wa 10 2025 majira saa 7:30 usiku wananchi wa kijiji cha Mkapunda na Wenje wapatao 100 waliwafuata wafugaji kwenye makazi yao huko kitongoji cha Likorogo kijiji cha Wenje, ambapo waliwakuta wafugaji, lakini wafugaji hao baada ya kuona idadi kubwa ya hawa wananchi walikimbia na kuacha mifugo yao. Ndipo wananchi hao walifungulia ng'ombe katika zizi na kuanza kuzikatakata, na baadaye walichuna ng'ombe hao na kuchukua nyama na kuanza kurudi kijijini. Wakati wananchi hao wakiwa wanarudi nyumbani na mizigo ya nyama, ghafla walijikuta wakiwa wamezingirwa na wafugaji, kisha kuanza kushambuliwa kwa mikuki, mapanga na kupelekea vifo vya watu watano na kusababisha majeruhi watatu ambao ni Jana Said Athmani miaka 46, Alifa Salum Mbahu miaka 49, Mahala Rajabu Mahala miaka 56. Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Misheni Mbesa wakiendelea na matibabu, na ile miili ya marehemu ilifanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Tunaendelea na operesheni kali katika wilaya ya Tunduru na upelelezi wa tukio hilo na mengine yote yatakayotokea kwa kipindi hiki chote hili tukio limetokea, na tunaendelea kuwasaka wale wote ambao wamehusika na tukio hilo na watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na hususani wananchi wa wilaya ya Tunduru kuacha mara moja tabia na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi